Leo nimejua maisha yangu yamekwama mahali pengi kwa sababu nimekosa roho ya unyenyekevu. E Bwana, niumbie unyenyekevu kwa jina la Yesu. Amen. Kaa chini. Asante. Simejua utajiri udumuo huko kwa Yesu, si ndio? Kiburi kinashusha. Mithali 29, Mithali 29:23. Kiburi kinashusha. Twende 29.
Kiburi cha mtu kitamshusha,
Kiburi cha mtu kitamshusha.
bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa.
Haleluya. Kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu atafanya nini jamani? Kwanza utafunguliwa. Sikiliza nikupe siri, kuna maroho sisi mengi mno tuliozaliwa nayo, sawa eh? Kuna vita nyingi sana, lakini ukiwa mnyenyekevu, Mungu ataipiga ile roho inayotesa maisha yako. Mungu ataipiga inayotesa watoto wako, ataipiga. Sawa wapendwa? Watu wa Mungu, tusihangaike. Hata mimi sijuagi nyinyi mlikotokea, lakini nafahamu Mungu kuna kitu amekipiga, ndio maana umekaa hapa. Kwa hiyo kuwepo kwako hapa sio Pastor Steve, ila ni Mungu amekipiga, amekiadhibu kile kitu na akakuongoza ukae hapa.
Amina.
Kwa hiyo usibadilike. Kiburi cha mtu sio cha watu. Kiburi cha nani? Kinakushusha wewe mwenyewe, kitakushusha wewe, mimi kitanibakiza juu. Mimi nikiwa na kiburi kitanishusha, lakini sio kwamba eti katibu mkuu kitamshusha. Hapana, kila mtu anashushwa na kiburi chake. Narudia tena, kila mtu atashushwa na kiburi chake. Kwa hiyo ukiwa na kiburi utashuka. Tunaandaa bodi ya nini? Bodi anaweza kukuita, bwana yeye, kuna moja mbili tatu, mimi sitaki. Sasa unampigia nani kiburi? Kila mtu hapa anakula nyumbani kwake, unaenda pembeni kule unaanza kusema maneno magumu. Sasa kwa nini nakusumbua nini? Kuna watu walianza kusema wakina Nahara hapo, walisema huko nyuma mpaka leo waliona wametoboka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wazee wetu walitangulia kuzaliwa walisemwa mpaka leo, sio? Kwa hiyo wewe sio msemaji wa kwanza. Kiburi kinashusha, Roho wa Mungu anaondoka juu yako. Ufalme hauwezi kufanya kazi na mtu mwenye kiburi. Kiburi ni kibaya, kimetuondoa kwenye ramani ya Mungu. Ni maombi yangu ya kuinue katika jina la Yesu. Haleluya kanisa. Kitu gani Mungu anataka kwako? Anataka hela yako? Kitu gani anataka nini kwako? Anataka nini? Mwili wako? Kitu gani anataka kwako Mungu? Kitu gani anakitafuta kwako? Analala macho, analeta wahubiri, analia usiku na mchana. Anataka nini? Mika 6 mstari wa 8. Anataka nini kwako Steve? Anataka nini Pastor Steve? Nini anataka kwa mke wangu Mama Glory? Sio kwamba ataitwa mama askofu eti aingie mbinguni. Hapana. Mungu kuna kitu anakitaka kwa mke wangu. Kuna kitu anakitaka kwa katibu mkuu. Kuna kitu anakitaka kwa wachungaji. Mungu kuna kitu anakitaka kwa mimi, huyo kwa askofu. Sio ndo nibadilike mwendo kwa